Shilole, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi. Sasa Shilole, tuko na Esha Buheti na Imani jana kasikia interview yako na yuko hapa kwa ajili kujibu hizi tuhuma. Na hatua ambayo amefikia sio nzuri ya kusema kwamba msije mkazikana. Na kitu ambacho nyinyi wote ni watu ambao mko kwenye biashara tasnia moja na vitu kama hivyo. Tatizo hasa na kiini hasa Shilole ni nini mpaka ifikie hatua hii?
Mi nadhani busara ingetumika sana, kwa sababu huyo dada anajua anachokifanya, yaani anakijua anachokifanya. Kwa hiyo asiwafanye Watanzania wapumbavu.
Kipi?
Anakijua anachokifanya, alafu anakaa kwenye, anaificha, anatupa mabomu ili aonekane yeye ni anaonewa.
Kipi?
Iko hivi. Mimi nisipozikana naye haijalishi, kwa sababu sio ndugu yangu, yeye ni mtu wa Burundi, sio Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kubishana na mtu ambaye sio wa nchi yangu, cha kwanza. Kwa hiyo tusipozikana haijalishi, mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, yeye ni mtu wa Burundi.
Akia
La kwanza.
Imekuwa nchi jamani.
La pili, sitaki maneno na mtu, na shukuru Mungu amepata interview. Nisingeongea mimi, angepata wapi interview? Kuna mambo mengine inabidi tuheshimiane. Yeye aende akamwambia haya mambo, angeenda kwa Dina Marious sasa, kwa hekima na busara. Dina, imekuwaje tuzo labda ilikuwa kwa anavyoishi yeye. Alafu kingine unajua, nimwambie dada yangu kwamba
We.
Kasema kwanza hapo kwenye
asizani kwenye
Tunalingana umri bwana.
kasema hapo kwenye dada hapo usijikuze kwa sababu wewe ni mtu mzima.
nisikilize. Sawa, sawa, mwambie mi bibi yake nasemaje? Mimi hapa bibi yake nasemaje? Asije akadhani kwamba anajidanganya kwenye nafsi yake kwamba labda yeye ana lolote analoliweza, au akadhani kwamba yeye anaweza sana. Yeye abaki kuwa mpishi, hatujakataa. Sisi tumekubali.
Basi.
Au kwa shida gani jamani?
Hamna shida.
Tumekubali yeye awe mpishi, hamna shida. Lakini kwa nini mimi nachojiuliza tu, ya Rabi, nafsi yangu, huyu dada kwa nini ananikaliaga mimi kooni? Kwa nini sio watu wengine ya Irahi?
Yote niliyopost nilimtaja yeye jina.
Kwani wapishi niko peke yangu kwenye nchi?
Anasema
Sasa
Lakini kwa nini ananikalia mimi tu kooni?
Muulize wapi ambapo nilimtaja
Alafu ukiangalia,
aliyataja jina
yeye jina.
naomba mnisikilize nimalize conclusion. Alafu ukiangalia tuzo hata yeye alipata, mbona hana shukurani? Tuzo na video ipo, naweza kukutumia. Alipewa tuzo mwaka jana 2022-23. Amepewa, awe na shukurani, atakuwa na siku nyingine waandazi wa tuzo watamnyima kwa sababu ana maneno.
Na siwezi kukubali kuingizwa.
Naomba nimalize. Mimi sio Mswahili. Mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya biashara, na tuzo hii naomba nimwambie anisikilize, sio ya mpishi bora. Tuzo hii ni ya mfanyabiashara bora wa chakula.
Shida ni kwamba kura zinasemaje?
Mmenielewa?
Kwamba kura umenunua.
Kula mimi sijakuwepo.
No, akasome.
Wewe kwanza unataka wewe bibi, ngoja tusibishane.
Yani kabla ya yote no dida, asihame topiki.
Hebu tuapigiwe Dina. Nani Dida?
Yeah.
Asihame topiki.
Apigiwe Dina Marious. Si ndio mwandazi?
Okay.